Tukishindwa sisi kusaidia hapa, tukakosa msikiti hapa, hii inakuwa ni fardhu aini, ni lazima kwa kila mtu, na ambaye hatochangia atakuwa ni mwenye kupata shida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, sasa huyu anatulazimisha, usiseme namlazimisha mtu kuchangia hapa. Na akasema sisi tunakaa mbali na mtume wa Mwenyezi Mungu, wacha tuhame, tusogee na mahala alipo mtume wa Mwenyezi Mungu, sala na salamu ziwe juu yake. Fayanzilu qariban minan nabii sallallahu alayhi wasallam, tuhamie twende kwa karibu na nyumba ambayo ipo karibu au makazi, katika makazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuishi pale. Qal, akasema mtume wa Mwenyezi Mungu, fakariha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaudhika sana, akasema. Kuna mwingine Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, huyu amebashiriwa pepo katika wale 10. Vile vyuma vilivyomwingia mtume wa Mwenyezi Mungu alipeleka meno yake akakwangua, jino la kwanza likatoka la hapa, chuma bado kingine kimebaki, akapeleka tena jino la pili likatoka. Alikufa hana meno ya mbele kwa sababu ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Ingekuwa ni mimi na wewe, baada ya kuingiza jino la kwanza kaona jino limetoka, nisingerejesha, lakini alitoa vyuma viwili vikatoka na meno mawili, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akanusurika. Sasa ukiangalia ila shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sala na salam zimwendee wa mwisho wa mitume ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada yetu ya leo tutazungumzia ni kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia ambao waliokuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ni maswahaba. Ni juhudi gani walizozifanya, ni namna gani walivyo spend muda wao, walivyotumia muda wao hapa duniani mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaridhia hapa duniani na akhera vile vile akawa ni mwenye kuwaridhia. Walizifanya kazi nzito, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaona katika Qur'ani, ukiangalia Suratul Bayyina, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim kwamba innal ladhina amanu, hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amilu salihat, na wakatenda matendo yaliyokuwa mema, ulaika hum khairul bariya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hao ndio wabora wa viumbe, khairul bariya, ndio wabora wa viumbe. Kwa hiyo wale waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah alileta hizi sifa kutokana na mambo ambayo aliyotenda. Tutayaona kwa uzuri, tutafafanua baadhi, kwa sababu hatuwezi tukayazungumzia yote tukayamaliza. Kwa hiyo aya inaendelea kusema jazauhum, malipo yao, inda rabbihim, mbele ya Mwenyezi Mungu, jannatu adnin, atawalipa pepo. Adeni ni makazi ya milele, tajri min tahtiha al-anhar, ambayo chini yake inapita mito ya maziwa. Khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Ndio kwenye mada yetu hapa, wamemridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia maswahaba na watakaoambatana na mfumo huu na watakaotenda mambo mema. Allah anasema dhalika liman khashiya rabbah, dhalika liman khashiya rabbah.
Hilo ni kwa wale ambao wanamuogopa Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mada yetu ya leo tutaleta matukio muhimu sana ambayo kwamba maswahaba ridwanullahi alaihi walikutana nayo. Ni matukio mengi sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alijitahidi kuzilea nafsi zao, akawakusanya wakawa pamoja, wakapendana. Qur'ani inasema kwamba ashiddau alal kuffar ruhamau bainahum, walikuwa ni wakali wasiokuwa Waislamu, lakini hawawachokozi, wanaishi nao kwa usalama. Ruhamau bainahum, wakihurumiana wao kwa wao, wanahurumiana. Sasa sisi leo hii subhanallah, Muislamu mwenzako namna ambavyo atakavyoamiliana na asiyekuwa Muislamu katika kazi, popote pale anajinyenyekeza, yani ni kwa yule, lakini kwako wewe Muislamu atakuwa ni mkali sana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tena katika Suratu Tauba aya ya 71, anasema kwamba walmu'minuna walmu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanawake, waumini wanaume na waumini wanawake, baadhi yao kwa baadhi yao ni marafiki. Ya'muruna bil ma'ruf, wanakataza yaliyokuwa, wanaamrisha yaliyokuwa mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanakataza yaliyokuwa mabaya. Ndio sifa yao hii walikuwa nayo masahaba. Ya'muruna bil ma'ruf, wanaamrisha yaliyokuwa mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanakataza yaliyokuwa mabaya, wanayakataza kwa kuyakemea. Wayaquluna, asema kwamba wayuqimuna salata wayutuna zaka, wanasimamisha sala, na baada ya kuwa wamesimamisha sala wanatoa zaka katika mali. Hao ndio waliokuwa maswahaba hao, wanatoa zaka katika mali zao. Ilifikia wakati wa Umar ibn Abdul Aziz, kila mtu anatembea na zaka yake, anatafuta ni nani ambaye atampa zaka, asimpati. Zaka inamkosa mtu. Leo Baitul Mal hatuna chochote katika Baitul Mal yetu, hatuna kabisa kabisa. Au mtu atakuja kumuuliza imamu au mtu wa kamati anataka kutoa zaka. Subhanallah, hatuna. Sasa sisi hizi sifa ni vigumu kuwa nazo. Ndio maana hawa wenzetu walifaulu hapa duniani na akhera, kwa sababu walitekeleza yote. Sikiliza jingine, anasema kwamba wayuti'una Allaha wa rasulahu, wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndio walivyokuwa maswahaba. Kwa hiyo kwa sisi leo tumeachiwa Qur'ani na Sunna, ni kuyafuata haya ili na sisi tuingie katika sifa hizi. Anaendelea kusema Allah kwamba ulaika sayarhamuhumullah, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewarehemu, amewahurumia maswahaba. Tizama hizi aya zote zinawasifu. Inna Allaha azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu azizun ni mwenye nguvu, hakimun na mwenye hikima, hakimun afwa ni mwenye kuhukumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, ukiangalia katika hii aya hakuacha, alisema wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat, amewaahidi Mwenyezi Mungu waumini wa kiume na wa kike jannatin tajri, pepo ambayo tajri min tahtiha al-anhar, ambayo chini yake inapita mito. Jannati tajri min tahtiha al-anhar, inapita mito, khalidina fiha, watakaa humo milele. Wa masakina tayyibatan fi jannatin adn, wa masakina ni makazi, tayyiban mazuri, fi jannatin, katika pepo, adenin ni makazi ya milele. Wamefafanua ili neno ulama.
Allah anaendelea kusema ya kwamba waridwanum min Allahi, na ridhaa au kule kuwaridhia kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akbar, ni kukubwa zaidi. Waridhwanu min Allahi, amewaridhia maswahaba. Tutaona kazi walizozifanya huku mbele. Anasema dhalika huwa alfawzu alazim, huko ndiko kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Sasa tunaona ni mambo mengi ambayo yameshatajwa hapa ndani ya Qur'an. Kama ni mambo mengi, ni yepi ambayo wameyafanya mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaridhia? Hizi sifa ni nyingi, na bado kuna aya kemkem ambazo zinaonyesha kwamba waliyafanya makubwa. Sasa tusikilize sifa yao ya kwanza. Katika sifa hii hadithi inasema kwamba an Ibni Abbas, afwan, an Anas, kutoka kwa Anas, qala, anasema Anas, Allah amridhie, radhiallahu anhu, qala nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sala na salamu ziwe juu yake kwamba ya Bani Salimata, watu wa Bani Salima ambao walikuwa wanaishi pale Madina, asema ala tahtasibuna atharakum, anasema je, hamtaki kupata hizi nani athari zenu? Ina maana hatua zenu, ndo waliofasiri ulama hapa eh? Je, amtaraji kupata hizi zile hatua, athari ni zile hatua ambazo watu wanapiga kwenda msikitini. Waqala Mujahidun, Mujahidun huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Ibn Abbas, alikuwa ni mfasirina mkubwa. Anasema kwamba fi qaulihi, katika kauli yake alituletea katika aya ambayo ipo katika suratu Yunus aya ya 12, anasema ya kwamba wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Ha? Ina maana kwamba ni kule wao kwenda wao, tumeandika ma qaddamu wa atharahum, waliotanguliza katika athari zao, ina maana katika hatua zao zimeacha athari. Hapa hauwezi ukaelewa. Anasema kwamba qala hutahum, anasema kwamba ni hatua zao eh? Akhrajahu al-Bukhari. Unasema mbona hii hadithi kama haijaeleweka? Ameirejesha tena Imam Bukhari akasema tutaielewa vizuri. Mpokezi wa hadithi ni yule yule, anasema kwamba hadathani Anasun, amenisimulia Anas radhiyallahu anhum ani nabii ani Bani Salimata, wale watu wa Bani Salima, ina maana walikuwa wanakaa mbali sana na mahala ambapo walipokuwa wanakaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanakaa mbali sana. Wakasema acha sasa. Wakasemaje? Walichokifanya sema aradu, wanataka an yatahawalu an manazilihim, wakasema sisi tunakaa mbali na Mtume wa Mwenyezi Mungu, wacha tuhame tusogee na mahala alipo Mtume wa Mwenyezi Mungu sala na salamu ziwe juu yake. Fayanzilu qariban minan nabii sallallahu alaihi wasallam, tuhamie twende kwa karibu na nyumba ambayo ipo karibu au makazi, katika makazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuishi pale. Qal, akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fakariha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaudhika sana, akasema hawa watu ni mfano, leo tuko hapa Waterford West, kuna watu wanatoka kule Tumba, afu kuna watu wanatoka Gudna, kuna watu wanatoka Yarabiba au wanatoka kwingine, sawa. Waseme hapana, sisi tuko mbali, mahala ambapo tumepata msikitini Waterford West, tuhamie pale mahala. Imamu hapa akasiriki, ambaye ni kiongozi, mfano kama alivyokasirika hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema kwamba an yu'ru almadinata, wanataka kuacha mji wao. Faqala, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, ala tahtasibu atharukum, ala tahtasibu atharakum, afwan, ala tahtasibu atharakum. Je, wanataka kuacha makazi yao wahamie huku, hawajui ule umbali Kila unapokanyaga kuja msikitini unatoka mbali, zile fadhila unazozipata. Mtume Mwenyezi Mungu akawaambia hao wabaki huko huko, kadiri wanavyosogea kutoka mbali wanachukua fadhila nyingi sana kuliko hao walioko karibu yangu hapa. Wao wabaki huko. Wakakasirika Mtume Mwenyezi Mungu akasema kwamba qala Mujahidun mufasirina, huyu mwanafunzi wa Ibn Abbas akafasiri tena hii aya akasema khutwahum, zile hatua zao, atharuhum, zile athari zao. Ina maana wameacha athari. Kupiga hatua unakuja msikitini, malaika wanakuwa wanakuandikia thawabu. Yani wao ungekuwa unaonyeshwa, ungeomba usogee hata kupita Gudna Tuumba kule mbali, kutokana na thawabu ambazo unazozipata kuja msikitini. Asema kwamba Mujahidi mufasirina afasiri anasema kwamba ayumshi fil ardhi, anasema kule kuja unatembea kwenye ardhi. Sasa hivi tunatumia labda vipandwa, lakini kinakusudiwa hasa unatoka mbali kusogelea msikiti. Asema biarjulihim, kule kutembea kwa miguu yao wanapata fadhila kubwa sana. Sawa. Kwa hiyo tizama maswahaba hera yao waliokuwa nayo. Wao walikuwa wanataka karibu na msikiti, msikiti huko hapa, hawakosi sala tano. Haya ndiyo mambo ambayo yamewafanya Allah subhanahu wa ta'ala daraja ikawa juu. Tujitahidi sana, hasa wale watu ambao wako maeneo haya wanakosa fadhila, watu wako mbali na msikiti, tuende kusali misikitini, fadhila ni nyingi sana. Kwa hiyo tutaishia hapa hotuba yetu ya kwanza, ili tuje kuangalia sasa katika hotuba ya pili ni yepi mazito ambayo maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, licha na haya ya kuhamia karibu na msikiti, tutaangalia sasa ni yepi au ni fadhila zipi ambazo zinapatikana baada ya kuona kwamba mtu uko mbali unausogelea msikiti. Kuna nyingine sasa fadhila ambazo au mengine makubwa wameyafanya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliyafanya mengi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kutokana na yale ambayo tunayoyatenda usiku na mchana. Aqulu qawlu hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salamu zimwendee wa mwisho wa mitume ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu, maswahaba wameyafanya mambo mengi makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwamiminia hizi sifa yani bure, hapana. Katika maswahaba kuna mmoja alikuwa akiitwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Huyo alikuwa akiziweka siri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tuliposema kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, tuchukue kidogo picha hii katika vita vya Badri, pindi maswahaba Mtume sasa alipowaacha pale kwenye mlima akawaambia, tukishinda tusiposhinda msishuke hapa. Mtume Mwenyezi Mungu aliingia katika vita vya Uhud akiwa na watu 1000. Wale makafiri walikuwa zaidi ya 3000. Nini kilichotokea? Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hawajafika kule uwanjani, kuna watu waliwapuliza puliza baadhi ya maswahaba. Hapana sisi wenye imani hizi dhaifu, maswahaba wanafiki wakafanikiwa kuwadegeshwa takriban watu 300 na Mtume wa Mwenyezi Mungu akabaki na watu 700 na watu 700 wanaenda kupigana na watu 3000, wanakwenda kupambana macho kwa macho. Ukiangalia ku vita vilivyopita maswahaba wameshinda, lakini sasa wale walipokuwa juu na wao wakawa wamepoteza Kwamba mwelekeo, wakaona vita wameshinda, wakashuka, wakabaki takriban maswahaba 19 au 10 pale kwenye mlima. Basi Khalid akawarejesha nyuma, akasema twende. Tizama maswahaba pamoja na hali yote walikutana nayo, kitu cha kwanza waligeukana wao kwa wao vitani, wao kwa wao waligeukana, huyu anamuua Muislamu mwenzake, huyu mpaka huyu Hudhaifa ibn al-Yaman ambaye alikuwa anahifadhi siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, huyu mnamuua ni baba yangu Waislamu. Wakamaliza kutokana na kipigo ambacho walipovunja amri moja ya Mtume wa Mwenyezi Mungu walichokipata, lakini hawakukata tamaa. Kuna mtu alikuwa akiitwa Abu Talha. Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wamemzunguka takriban masahaba 30. Huu Abu Talha katika maisha yake yote baada ya vita hivyo, tizama muhanga alijitolea, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, amepigwa mshale wa jicho, akatia mkono wake hivi akazuia ule mshale usimpate kwenye macho mtume wa Mwenyezi Mungu. Alizikwa akiwa mkono wake haufanyi kazi. Abu Talha ulipooza kutokana na uzito wa ule mshale. Unaona, walifanya mambo makubwa sana masahaba. Kwa hiyo Abu Talha ili alilolifanya akawa amemponyesha mtume wa Mwenyezi Mungu. Masahaba wakasema hapana, wale Makuraishi washirikina wakasema bado, twende pale alipo mtume wa Mwenyezi Mungu tuvamie, tuhakikishe tumemmaliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Dujana alisema sasa hapa kweli anakufa mtume wa Mwenyezi Mungu. Akageuza mgongo wake, watu wanachukua mishale wanapiga, unajua jinsi mshale unavyouma ukiingia mwilini. Yeye akamziba mtume wa Mwenyezi Mungu, akapigwa mishale mingi sana katika mgongo wake, kama mtu amemtoboa toboa na kisu. Anamziba mtume wa Mwenyezi Mungu, anampa Saad ibn Abi Waqqas, anasema chukua Saad, warushie na wao, yani bora yeye aondoke. Ndivyo alivyoamiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mishale inakuwa inamtoboa Abu Talha mgongo, Abu Dujana mgongo, kwa sababu ya kutaka kumnusuru mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu alisema kwamba hawakumuachia mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa watu wengine watatu wakasema acha tuende tukammalize, wakaenda kummaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu watatu katika hao watu watatu, Utba ibn Abi Waqqas alichokifanya, alichukua jiwe. Huyu alikuwa akilenga, yeye hakosei. Na Saad ibn Abi Waqqas yuko katika Waislamu, Utba ibn Abi Waqqas yuko katika makafiri. Watoto wa mtu mmoja walikuwa na experience ya kulenga. Alichukua mshale wake, Utba ibn Abi Waqqas alichukua ule mshale, alichukua jiwe afwan, tofali la kwanza alilipiga likapasua meno hapa ya mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema bado, akachukua akapiga la pili likapasua mdomo. Akasema leo ni lazima tutammaliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wewe bwana, wewe anajiita ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tutammaliza. Abdullah ibn Shihab katika masahaba, katika washirikina afwan, pia naye akachukua akasema bado, akachukua naye jiwe akarusha kali, akampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampasua paji la uso. Lakini pamoja na hivyo maswahaba wanataka wao ndio wapigwe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilipotokea hali hiyo, ikaonekanika wale maswahaba walikuwa wamemzunguka 30 tayari nguvu, wanakwenda wanapigwa mawe, wanachomwa na mishale, wanakufa. Akatoka sahaba mmoja anaitwa Ibn Kamia, akaenda kummaliza sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla hajamfikia akakutana na mtu ambaye anaitwa aliyekuwa ambassador wa Uislamu, Mus'ab ibn Umair. Watu watatu wamebaki wanamlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, washirikina wanakwenda kummaliza. Masahaba akasema hapa leo hafi. Akajitolea, wameshachoka, watu 3000 wanapigana na watu 700 wanapigana na watu 3000. Akachukua ule, akachukua, akapambana macho kwa macho. Huyu alishachoka sana, wakawa wamemuua huyu Mus'ab ibn Umair, katika maswahaba ambao walifanya kazi kubwa sana.
Mus'ab wanasema ulama alikuwa ni mtu ambaye Madina akipita, kutokana na perfume yake ambayo alijipulizia, watu wanakwenda wanafua nguo zake, yale maji yaliyobakisha mabaki. Mus'ab ibn Umair akasema huyu Mus'ab ibn Umair tumshughulikie, wakammaliza wakamuua. Kinachowasikitisha, Hababu anasema kwamba alifariki Mus'ab ibn Umair mpaka tunakosa nguo ya kumzika. Masahaba wanaenda kupigana vita vya Uhud, wanakuwa wanajifunga ni nguo za hapa, wanakosa hata nguo za kuvaa. Kila kitu walikitia katika dini ili Uislamu unifikie mimi na wewe. Mtu anakwenda anapigana na nguo tu, baada ya kufariki ile ile nguo yake sasa ilikuwa ni fupi, wakipandisha kwenye kichwa miguu inabaki wazi, wakipandisha miguu kichwa kinabaki wazi. Mtume sasa akasema mzikeni huyo hivyo hivyo, funikeni kichwa, miguu tieni majani. Baada ya kusilimu walikata wazazi wake, wakasema kila kitu wakachukua, akaenda katika Uislamu kama ilivyokuwa ada za ndugu zetu, akawa yuko katika hali nzito, lakini hakurejea nyuma. Na ndio huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma Madina katika kwenda kupigia debe Uislamu kabla hajahama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tizama masahaba alivyomuami huyu Ibn Kamia, akammaliza Mus'ab ibn Umair. Alivyommaliza akasogea tena akammaliza, akasema kwamba bado. Akakutana na mwanamke anaitwa Nasiba. Huyu Nasiba Umu Amara pia alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema sikubali. Alikuwa na kisu akampiga yule ambaye alikuwa anataka kumuua Mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini na yeye vile vile akawa tena hana nguvu, na alikuwa mwanamke, na yule bwana alikuwa na kitu ambacho kinamprotect hapa, ile ngao tayari akuumia. Lakini sasa akachukua sasa yeye panga akamwendea yule mwanamke akampiga kwenye bega, akapata majeraha makubwa sana. Anaenda live sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshachoka, anakwenda kummaliza Ibn Kamia, anakwenda kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekuwa wawili, Mtume wa Mwenyezi Mungu amechoka tayari, akachukua akampiga panga hapa kwenye bega lake, akadondoka kwenye shimo. Mashaallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah, alikuwa na ngao, hakuumia sana. Yule bwana akaona kutokana na kipigo alichokitumia na nguvu alizokuwa nazo kupiga panga, Mtume sasa akatumbukia kwenye shimo, akaenda akasema, kataltu Muhammadun, kataltu Muhammad, tayari nimemuua mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Masahaba akasema basi hapa sasa ameuawa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, vyovyote vile tutakavyofanya hali nzito, amekwisha uawa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, vyovyote tutakavyofanya hali imekuwa nzito. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipo shimoni, damu zinatoka. Ukiangalia katika sura ambayo ni Ali Imran aya ya 127, Ali Imran aya ya 127, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwanza, kabla ya hii aya alisema, vipi watafaulu hawa watu ambao wanataka kumuua na kunampiga na kumuua mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Hawa hawawezi wakafaulu. Ukiangalia aya ya suratu aya 128 afwan, katika sura Al-Imran anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema ewe Muhammad, laisa laka min al-amri shay'un, huna chochote wewe katika amri hiyo, au wanaokupiga hivyo, mimi ndio na mamlaka ya kutaka wasilimu hao wasisilimu, wewe usiseme chochote pamoja na kwamba unapigwa. Akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba laisa laka min al-amri shay'un au yatuba alaihim, huenda hawa wakatubia wakawa Waislamu na wamesha kupiga. Khalid alisilimu, Abu Sufyan amesilimu. Akasema Mwenyezi Mungu usiseme chochote juu ya hiyo hali, sawa. Alafu tena aya inaendelea kusema kwamba au yuadhibahum fa innahum dhalimun, hao ni waadhibu wao kwa sababu wao ni madhalimu, hakika wao ni madhalimu. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema Allahumma fil qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe watu wangu, hakika wao ni watu ambao hawafahamu nini wanachokifanya. Kwa hiyo tizama namna ambavyo maswahaba walimuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mwingine Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, huyu amebashiriwa pepo katika wale 10. Vile vyuma vilivyomuingia mjumbe wa Mwenyezi Mungu alipeleka meno yake akakwangua, jino la kwanza likatoka la hapa, chuma bado kingine kimebaki, akapeleka tena Jino la pili likatoka. Alikufa hana meno ya mbele kwa sababu ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Ingekuwa ni mimi na wewe, baada ya kuingiza jino la kwanza, kona jino limetoka, alisingerejesha, lakini alitoa vyuma viwili vikatoka na meno mawili, lakini Mtume swalla salama akanusurika. Sasa ukiangalia Qur'ani inavyotuambia, ukiangalia katika Suratu Tauba, Suratu Tauba ni aya ya 100. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar, wale waliotangulia, wasabiquna alawwalun, miongoni mwa wale watu wa mwanzo, min almuhajirina, katika muhajirina ni wale ambao waliotoka Maka wakahamia Madina, wal ansar, wansari ni wale wa Madina, walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao watafuata mwenendo huu huu wa masahaba kwa kutenda mema, kwa kufanya ihsan. Allah anasema radhiyallahu anhum, amewaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waradhu anhu, na wao wamemridhia. Maswahaba hawa, tizama kazi walizofanya. Mtu anabaki hana meno, mtu mkono unapooza kwa kumlinda mtume wa Mwenyezi Mungu. Alafu baada ya hapo Allah anasema kwamba waadda lahum, anawaahidi wao Mwenyezi Mungu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, jannati tajri tahta al-anhar, pepo ambayo chini yake yanapita mito ya maziwa, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufuzu kuliko kukubwa. Kwa hiyo tunaona maswahaba Allah subhanahu wa ta'ala kule kuwaridhia hapa duniani na akhera si kawaida. Walifanya jambo zito mpaka walifanya mengi makubwa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawaridhia. Na sisi tuige mfano huu huu, tufanye kama walivyofanya maswahaba kadiri ya ali, kadiri tutakavyoweza, ili tuweze kupata na sisi jengo letu, tufanye ya kufanya ili tuweze kuwa na eneo letu. Ikitokea Allah ametuchukua, tuache kizazi chetu kipo katika mahala ambapo ni salama. Ukiangalia katika sheria Waislamu wanasema hivi ya Uislamu, kuna kitu kinachoitwa fardhu aini na fardhu kifaya. Fardhu aini ni lazima, fardhu kifaya baadhi ya watu wakifanya wanakuwa wamekava wale wengine. Itokee mtu amefariki, alafu akosekane mtu wa kumzika yule mtu, sisi sote tulioko hapa na tunaomjua na wale wako karibu yake wanapata dhambi. Kwa hiyo fardhu aini ni kule kufanyaje? Kupata wale watu ikitokea watu wamefanya au afwan, fardhu aini ni must, kile kitu kikitokea watu wote wakafanye, lakini ikitokea watu wachache wakienda wakashughulikia lile swala la kumzika yule aliyefariki, inakuwa ni fardhu kifaya, wanakuwa wamewakafa wale watu wengine wote hawapati dhambi. Ndio maana kuna wakati mtu anafariki, baadhi ya watu wakaenda makazini, wengine, lakini wale wachache wanakwenda kukava, wale wana ambao hawaendi hawapati dhambi, wale wanaokwenda wanapata thawabu na wakafa wale wengine wasipati dhambi. Kwa hiyo na sisi hapa ambao tumezungukwa na hili eneo, sisi tunaozungumza Kiswahili, ni lazima tuhakikishe na sisi tumepata msikiti. Bila ya kupata msikiti au tumekuwa labda na maeneo yetu tumejipanga tukawaacha sehemu salama watoto zetu, tukajali sana labda sehemu tofauti, tutizame labda Tanzania kuna watu wana matatizo, Burundi kuna watu wana matatizo, Rwanda na kwingineko, tunaweza tukatini. Tukishindwa sisi kusaidia hapa, tukakosa msikiti hapa, hii inakuwa ni fardhu aini, ni lazima kwa kila mtu, na ambaye hatochangia atakuwa ni mwenye kupata shida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, sasa akasema huyu anatulazimisha, mimi sisemi namlazimisha mtu kuchangia hapa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama asaba min musibati fabima kasabat aydikum, yatakayokupateni ni yale ambayo mikono yenu imetanguliza kufanya. Ikitenda kheri, kheri itapatikana. Mikono yako ikitenda shari, shari utakutana nayo katika maisha yako. Kwa hiyo kwa mujibu wa dini yetu hapa karibu ni fardhu aini kwa sisi sote, tujitahidi, kila ambaye ataweza tujitahidi tumepata jengo, kila ambaye ataweza tupate eneo letu, kila ambaye ataweza tuhakikishe kwamba hawa watoto, hiki kizazi chetu tumewaacha. Sasa hivi leo tunaweza kuwa tumechangia labda Tanzania kuna msikiti ambao umejengwa huko, ukifika hapa Australia nzima hakuna.
Unachangia labda Burundi kuna msikiti umejengwa, ukifika hapa hakuna. Unachangia Rwanda kuna msikiti umejengwa, hapa hakuna. Na sisi ndio watu tunafanya kazi usiku na mchana, tunapambana. Walioko nyumbani wanafanya kazi, ambao wako wanafanya kazi, wengine wanapata kidogo chochote. Tujitahidi tuwe kama maswahaba, tujitahidi kuwa kama maswahaba, tuwekeze katika akaunti yetu, katika akaunti zetu, tuhakikishe tumepata ardhi, tuhakikishe tumeweza kulipia hapa, ili tufanye mambo makubwa, kwa sababu hii itakuwa ni fardhu aini kwetu. Na ambaye ataona kwamba labda mimi ili nazungumzia kwa kubahatisha, hatopatwa na matatizo haya, tukose pahala kabisa, na sisi tuna uwezo. Wallahi, kila mmoja atakuwa anapigwa na kwake. Utakaa tu unaona umeshapatwa na tatizo hili, labda katika kulipia miaka yote kulipia kitu fulani, au umepigwa, unapigwa kama ni bili, kila mtu atapata na kwake, kwa sababu ni Qur'an, wa ma asaba min musibati fabima kasabat aydikum. Kwa hiyo tutakuwa na wenye kuishia hapa hotuba yetu ya leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo tunayaongea tuweze kuyafanyia kazi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe maisha marefu yenye kheri na baraka, sisi na vizazi vyetu na wazazi wetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi albalah. Allahumma innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Allahumma habbibna fi salati aljamaa. Allahumma habbibna fi salati aljamaa. Allahumma ashfihi mardaana warham mautana. Allahumma rudda almuslimina ila dinika maraddan jamila. Allahumma rudda almuslimina ila dinika maraddan jamila. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe maisha marefu yenye kheri na baraka sisi na vizazi vyetu na wazazi wetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu wazazi wetu waliotangulia, ndugu zetu Waislamu ndani ya makaburi yao, watanulie makaburi yao ya Rabbal Alamin. Ujalie makaburi yao yawe raudhwa min riyadil janna. Tunakuomba Mwenyezi Mungu wape kauli thabiti hapa duniani na kesho akhira, utupe kauli thabiti hapa duniani na kesho akhira ya Rabbal Alamin. Tunakuomba vile vile ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki wafufue wakiwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uondoshe adhabu katika makaburi yao ya Mwenyezi Mungu. Tunakuomba ya Mwenyezi Mungu vile vile kauli yetu ya mwisho kabla ya kuondoka hapa duniani iwe ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah ya Rabbal Alamin. Tunakuomba kila mwenye matatizo ya Mwenyezi Mungu uweze kumtatulia matatizo yake ya Mwenyezi Mungu. Tunakuomba ya Rabbal Alamin utufungulie milango ya riziki ambapo kuna uzito utie wepesi ya Rabbal Alamin, utumiminie Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mweza wa kila jambo. Ya Razaku ya Allah, ya Azizu ya Allah, ya Qaharu ya Allah, ya Wahabu ya Allah, ya Nuru ya Allah, ya Mu'minu ya Allah, ya Muhaiminu ya Allah, ya Jabbaru ya Allah, ya Mutakabbiru ya Allah, ya Sattaru ya Allah, ya Wahabu ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aqim as-salata inna salata tanha 'anil fahsha'i.